Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kufungua kesi mpya 6 mahakamani na kuokoa jumla ya shilingi milioni 76,980,523. Ndugu wanahabari, ni wakati wetu mwingine tena Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Kinondoni tunahabarisha umma juu ya utendaji kazi wetu kwa kipindi cha miezi mitatu kupitia kwenu wanahabari, kama ulivyo utaratibu wetu wa kawaida. Mnakaribishwa sana katika mkutano huu kwa ajili ya kufanya kazi hii muhimu sana kwetu na kwa wananchi wote kwa ujumla. Katika kipindi cha kuanzia Julai hadi Septemba 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Mkoa wa Kinondoni imeendelea na majukumu yake ya kuzuia na kupambana na rushwa kulingana na sheria namba 11 ya mwaka 2007 na imefanikiwa kutekeleza mpango kazi wake katika idara zote ikiwa ni pamoja na uchunguzi, uzuiaji rushwa na elimu kwa umma. Katika kipindi hicho, TAKUKURU Mkoa wa Kinondoni imepokea taarifa zinazohusiana na vitendo vya rushwa 319 ambapo taasisi zinazoongoza kulalamikiwa ni asasi binafsi ikifuatiwa na TAMISEMI. Katika taarifa hizo, majalada mapya ya uchunguzi yaliyofunguliwa na kufika hatua uchunguzi wa kina ni 8 na majalada 5 yamepelekwa makao makuu. Ndugu wanahabari, katika hatua nyingine, TAKUKURU Mkoa wa Kinondoni imefanikiwa kuokoa shilingi milioni 76,980,523 kutoka sehemu mbalimbali zikijumuisha vyama vya ushirika na asasi binafsi. Kiasi kikubwa cha fedha hizi ni cha wananchi wanyonge ambao walikuwa wamedhulumiwa fedha zao, na kiasi kingine ni cha manispaa ya Kinondoni kilichotokana na fedha za kodi ya manispaa iliyokuwa imeliwa na watumishi wasio waaminifu ambao walikuwa wanakusanya kodi za manispaa hiyo kupitia mfumo wa POS, na fedha hizi zilizookolewa zinatarajia kurejeshwa wakati wowote kwa wahusika kuanzia sasa mara baada ya taratibu za kihasibu kukamilika. Aidha, TAKUKURU Mkoa wa Kinondoni imefanikiwa pia kumsaidia mlalamikaji ambaye jina lake limehifadhiwa kurudishiwa gari lake aina ya Verosa yenye namba za usajili T415 CVL kutoka kampuni ya Infinite Finance ambayo ilikuwa imelishikilia. Katika tukio hilo, ofisi pia imesaidia kuokoa kiasi cha shilingi milioni 4, fedha ambazo ni za kampuni ya Infinite Finance ambazo mlalamikaji alikuwa anadaiwa na kampuni hiyo. Kwa hiyo imekuwa pande zote mbili tumeweza kusaidia kuokoa pesa. Sambamba na hili, TAKUKURU wilaya ya Ubungo imefanikiwa kumsaidia mwananchi ambaye jina lake limehifadhiwa kumrejeshea bajaji aina ya TVS yenye thamani ya shilingi milioni 7,250,000 ambayo alitapeliwa na duka liitwalo Itambo Shop lililopo Mbezi Luis, Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, kwa upande wa kesi zilizofikishwa mahakamani, TAKUKURU Mkoa wa Kinondoni imefanikiwa kufungua kesi mpya 6, ambapo kesi ya kwanza ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni tarehe 23 mwezi wa 7 2020, kesi namba CC 240 ya mwaka 2020 na inawahusu Maimuna S Magoti, Yusufu A Mbonde, Mzee M Mzee Mohamed na Elo Milongo kwa makosa ya kutengeneza nyaraka bila kuwa na mamlaka chini ya kifungu cha 346 sehemu A, kughushi nyaraka chini ya kifungu cha 333 na 335 sehemu B, na kula njama kutenda kosa chini ya kifungu cha 384 cha sheria ya kanuni ya adhabu namba 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kesi ya pili ilifunguliwa katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni tarehe 23 mwezi wa 7 2020, kesi namba CC 24 241 ya mwaka 2020 na inamhusu Bi Chema H Kalembo ambaye ni afisa mtendaji wa mtaa wa Oysterbay aliyetuhumiwa kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kesi ya tatu ilifunguliwa tarehe 27 mwezi wa 7, tarehe 23, sorry, tarehe 23 mwezi wa 7 2020, kesi namba economic case namba 6 ya mwaka 2020 na inamuhusu Alkan Salum Rashid ambaye alikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kijitonyama kuanzia mwaka 2015 hadi 2019, ambaye ni alifunguliwa kwa makosa ya kughushi kinyume na kifungu cha 333 Na kifungu cha 335A, D na I cha kanuni ya adhabu sura ya 16 ya mwaka 2002. Pia kosa lingine ni wizi kinyume na kifungu cha 258 na kifungu cha 270 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 ya mwaka 2002. Pia kuna matumizi mabaya ya madaraka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 na utakatishaji wa fedha haramu kinyume na kifungu cha 12 cha mwaka 2006. Vifungu hivi vikisomwa pamoja na aya 22 ya jedwali la kwanza la kifungu cha 57 sehemu ya kwanza na kifungu cha 60 sehemu ya pili vya sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 ya mwaka 2002. Kesi ya nne ilifunguliwa tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2020 mahakama ya wilaya ya Kinondoni, kesi namba CC 260 ya mwaka 2020 na inamuhusu Avitus Katura aliyekuwa mtendaji kata ya Kawe na mwenzake kwa makosa ya kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri kinyume na kifungu cha 22 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Alafu pia kughushi kinyume na kifungu cha 333 na kifungu cha 335A na 337 ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Kesi ya tano ilifunguliwa mahakama ya wilaya ya Kinondoni tarehe 25 mwezi wa 8 2020. Kesi namba CC 240 ya mwaka 2020 inayomhusu Bwana Obote Eta ambaye ni afisa masoko halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na ametuhumiwa kwa kosa la kuomba na kupokea rushwa kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kesi ya sita ilifunguliwa tarehe 11 mwezi wa 8 2020 katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni na ilikuwa inamhusu Bi Rahma Edward Tagalile ambaye ni afisa mtendaji wa mtaa wa Ada Estate na alifikishwa mahakamani kwa makosa ya kutumia vibaya madaraka yake na kutenda kosa kinyume na kifungu cha 31 cha sheria kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Pia wizi akiwa mtumishi wa umma kinyume na kifungu cha 258 na 270 vya sheria ya kanuni ya adhabu namba 16 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2002 na kuisababishia hasara serikali kinyume na sheria ya uhujumu uchumi jedwali la kwanza aya ya 10 sehemu ya kwanza na kifungu cha 57 sehemu ya kwanza na kifungu cha 60 sehemu ya pili cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2002. Pia TAKUKURU mkoa wa Kinondoni imeshinda kesi mbili katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni. Ndugu wanahabari, TAKUKURU iliendelea na jukumu la kuelimisha umma kupitia njia mbalimbali, lengo ikiwa ni kuhamasisha wananchi kushiriki kwa vitendo katika mapambano dhidi ya rushwa. Uelimishaji ulifanyika kwa kuendesha semina 27 kwa makundi mbalimbali na mkutano wa hadhara mmoja kwa wananchi. Pia tumeshiriki vipindi vitatu vya elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kupitia vipindi vya redio, ambapo mkazo mkubwa uliwekwa kwenye elimu dhidi ya rushwa katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha mwezi Julai 2020 hadi Septemba 2020, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ilifanya uchambuzi wa mfumo mmoja na warsha moja pamoja na ufuatiliaji wa miradi miwili. Uchambuzi wa mfumo uliofanyika ulihusu mfumo katika ukusanyaji wa ushuru wa huduma, yani service levy, katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ili kubaini mianya ya ukwepaji wa ulipaji wa ushuru wa huduma na kuchukua hatua zinazofaa kuziba mianya hiyo. Kuhusu ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, mradi wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu Mwenge wenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 500 pamoja na mradi wa ujenzi wa zahanati ya kata ya Makumbusho wenye thamani ya shilingi milioni 293 na 335,000 ulifuatiliwa na kuandaliwa taarifa. Vile vile dawati la uzuiaji rushwa lilifanikiwa kuandaa warsha ya kujadiliana kuhusu mianya ya rushwa katika utatuzi wa migogoro ya ardhi katika mabaraza ya kata iliyofanyika tarehe 23 mwezi wa 9 2020 hapa katika ukumbi wa TAKUKURU Kinondoni. TAKUKURU mkoa wa Kinondoni tunaendelea kuwahamasisha wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kupitia mitandao yote ya simu kwa kupiga au kutuma ujumbe mfupi kwa namba ya bure namba 113 na kufuata maelekezo au kufika katika ofisi yoyote ya TAKUKURU iliyopo karibu nawe.
Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.